Okay, hello. Welcome again to the Holy City, New Jerusalem. Wherever you are watching, understand everything that we prepare for you and pray God to give you a big understanding, and it will be joy for you because this word they are going to enlighten you and to put you in light. Therefore, you will never walk in darkness. May the Lord, our Lord Jesus Christ, give you the blessing of the heaven and earth, spiritual blessing, physical blessing, and the desire of your heart too. Again, may you help you to understand this way, this word, so therefore you can find yourself or your name has been written in the book of life. The important thing. So karibu sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Tuamini na tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako, huruma zako na fadhili zako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, uliyekuwepo, ambaye uko, utakayekuwepo. Jina lako twaliheshimu, jina lako twalitukuza, jina lako twalihimidi, jina lako twalipa sifa. Hakuna Mungu mwingine kama wewe katikati ya miungu, katikati ya wakuu, katikati ya wafalme. Oh my God, Baba, ni wewe tu tunayekuabudu, tunayekuinua, tunayekusujudu. Ustahilie kuabudiwa, kupewa sifa na kutukuzwa. Makerubi na maserafi wanakuabudu, wanakutukuza, wanakutumikia. Nami kama mwanadamu najidhili mbele zako, nikinyenyekea mbele zako, ili niweze kukutukuza na pia kukuabudu. Nipe kibali machoni pako, itikia mazungumzo yangu nawe, ukubaliane pamoja nami na unitumie kama chombo chako. Naomba usaidie msikilizaji na umjalie neema ya kuelewa na kupata ufahamu kwa kila neno ambao umeandaa kwa meza yako. Katika jina safi la Yesu Kristo tuwaomba na kuamini. Amen. Basi Mungu akubariki. Wherever you are watching, I hope that you have a great morning. Mungu amekujalia kuwa na usiku mwema, umelala salama. I may not know what your dream you dream there, or maybe what you have been passing through your night, but as long as you found yourself you're okay. God is faithful, God is great. Kutoka siku ya leo tunaenda kuzungumza na ninataka nipase ujumbe yangu kwa our right His Excellency our President kwa sababu ya some few things. This message is for President because the President of the nation, God is not happy for this government. God is not happy for those leaders who are leading the government. So maybe if you can maybe humble yourself and calm down, because people are crying, and when people are crying, let that not be your happiness, because God chooses you, or maybe I don't know how to put it, but however, you are there in your chair of the leading the nation, and what you could be looking for is about how can nation have peace, how you can fulfill the promise that you promised to your people for the Kenyans. Because when I was looking in the your campaign, I'm not a politician, I'm a preacher. So hii ni ujumbe kutoka kwa nabii mkuu katika nchi ya Kenya. So wakati ambapo ninapoangalia in your how can we call it, your campaign, I see there you promise Kenyans, but the word say ulimi ni kitu kidogo na kinaweza leta madhara kubwa. So sometimes you can say that it's the opposition is fighting you, but it's you fight yourself. Why you fight yourself? Because you didn't keep the promise.
I think we was understanding what you have been talking about when you was telling the Kenya or your people that you are going to fight for them as long as you take the chair, unaenda kupunguza gharama za maisha ambao sasa hivi imefanya nchi ni kama inayumba yumba. We are not happy for that. Nchi ni kama tumekaa na kelele na vurugu kila siku, kila wakati, and we are not happy for that because these things, they are coming out for the words that you say. Umejua mtu unaswa kwa maneno ambayo anasema. So wewe ndiye uliyeongea ukasema in 100 days or in a 90 days after wewe kuchukua hatamu na kukaa katika kiti cha kiufalme, unaenda kupunguza unga, unaenda kupunguza gharama ya maisha, unaenda kufanya watu, yani to raise the youths, those who are saying that they are down, you are going to raise them up and they are going to be feel like they are in the right hand. But it's like you didn't understand what you have been talking about, because you want to be assured for what you are talking about, not just only talking. If you could be know that nikifika pale itanichukua kama muda ya mwaka moja kujaribu kureset that government, kujaribu kurekebisha. You could be talk like that is going to have just only one month. When you say one month, is meaning that you know what you have been talking about. So you promise youths to have job, you promise gharama ya maisha itashuka chini, sijui mara unga itashuka, mara sukari itashuka, mara mafuta itashuka. So after you going there, now you can complain or maybe you can blame the opposition that maybe they are fighting you, but maybe it's not like that way. Maybe they're just trying to correct you and to tell you that there is something you didn't keep. You know, if you didn't keep the promise or something that you say, that is going to be so very bad. So somo letu ya siku ya leo tunatoa katika kitabu cha Psalms chapter 15, First Samuel. First Samuel chapter 15 verse 22. Hapo ndipo tuenda kutoa somo letu ya siku ya leo, na hii uizingatie kama wewe ni mtu ambao ulikuwa unasema unapenda Mungu, because I hear in your speech you say that you love God. You say this nation is going to be the nation of God. People, they are going to pray God. So when people are fighting, which praying that they are praying? When you are not leading people into the peace, when they are opposition, they are fighting you, and you are not leading them or maybe calling them to be sitting down together or talking, which what can we say that we are praying? It's not making sense. If you say that you know God, you must understand who is God. And that is what I'm going to tell you today in the book of Psalms chapter 21. But I'm praying for you that may the Lord help you to try maybe your best to change, because if not like that, it's going to be so very bad. It will not finish good with you. So pray God, pray God very much that you finish or maybe you accomplish your mission that you start through your words that you say. Don't put it forward, forward, forward. Tutaifanya mwaka ijao, tutaifanya miezi ijao, tutaifanya, imekuwa ngumu. Ingekuwa ngumu before, you could be tell your people or you could be telling youth, we are not happy when people are dying. We are not happy when people are fighting. We are not happy when people are not working because of maybe these things that calling demonstration. And it is maybe you cause it because you promise Kenyans that after 100 days, or maybe, yes, you are going to reduce everything. Where is it? So those people, they are not demonstration for nothing. If you could look, they are right. Maybe you could be fighting, looking maybe your other things, or maybe outrun the government, but you better consider Nini nilikuwa nimesema? Mtu ananaswa kwa maneno ya kinywa chake. Let us read the book of Psalm chapter 2, 15, 1 Samuel chapter 15 verse 22. What say? Lakini Samueli akajibu, je, Bwana anafurahia sadaka za kuteketezwa au dhabihu kama vile kutii sauti ya Bwana? Kila ambacho Mungu anachofurahia ni ya kwamba mtu anayetii sauti yake afurahii sadaka ya kuteketezwa. So sometime mtu unaweza run na sadaka zako kanisani, lakini kumbe hii sadaka ambayo unakimbia nayo Mungu afurahishwi nayo. What say is not me, is the book that you say that you are believer in, is the book that maybe you have been reading, saying, je, Bwana ufurahia sadaka za kuteketezwa na dhabihu kama vile kutii sauti ya Bwana? Question mark. Bwana anafurahia sadaka za kuteketezwa na dhabihu kama vile kuitii sauti ya Bwana? So that's the question. That means that a person, mtu mwenye atii sauti ya Mungu. And what say you love your neighbors, you love yourself. What say that you better keep your mouth far away from the sin. Tunza ulimi wako kabla hujazungumza. So amesema kutii ni bora zaidi kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. I think it should be good, Mr. President, if maybe you listen to what God is telling you, or maybe to what the word is talking about, or maybe you keep your word. Because what says there, ya kwamba kutii ni bora zaidi kuliko dhabihu. Neno nako kusikia ni bora kuliko mafuta ya kondoo dume. Na kukusikia ni bora kuliko mafuta ya kondoo dume. Kwa hivyo mtu mwenye atii, mtu mwenye asikii, mtu hata akienda kupeleka sadaka. Sometime unaweza sema kwamba watu wanakupiga vita, wewe unaenda kumtumikia Mungu, unapeleka sadaka kanisani, lakini kumbe haujatii sauti ya Mungu, kila ambacho Mungu anataka ufanye. Wewe Mungu alikupatia taifa au pengine watu uongoze, lakini sasa wewe pengine unaweza kuwa unakimbia na saka zako, sadaka zako hapa na pale, na hizo zitafurahisha wanadamu, hazitafurahisha Mungu. That's why I'm here telling you that you need to change. You need to look how you can maybe resolving things. Pray God to give you wisdom that you could know. Okay, so sadaka za kuteketezwa, dhabihu hizo ni bure. Mungu anapenda mtu mwenye anatii sauti yake. Kwa hivyo kama ungekuwa uliye bora kabisa, tii sauti ya Mungu. Fanyia wananchi wako kazi. Wacha kuacha vijana wakuwe wakilia na jina lako, oh, alituahidia kazi, hakuna hizo kazi, sijui alituambia atatupatia pesa, tutainua biashara zetu. Oh, actually, yes, if you say something, you need to keep that something. And as you know, our nation for today, you can't say that you give a person 2,000, at hiyo 2,000 itaweza kumfungulia na business that maybe can help him. If just only for shaving is just only 500 or 1,000. What about sasa 2,000, what is going to do? Let us continue. Let us me run with you in the book of Psalms chapter 40 verse 6. Psalms chapter 40 verse 6, ili tuweze kusikiliza mahali hapo jinsi ambavyo unavyoshauriwa. Zaburi chapter 40 mstari wake ni wa 6. Neno inasema hivi: dhabihu na sadaka hukuvitaka. Dhabihu na sadaka Mungu hakuvitaka. Lakini umefungua masikio yangu. Kwa hivyo Kila ambacho ni kizuri ni mtu kufunguka masikio, kusikia. Sasa hivi ungekuwa umefunguka masikio usikilize watu waliokuchagua, hata wale ambao uliamua kuwatumikia bila kukuchagua, wanataka nini? Because what say, dhabihu na sadaka haukuvitaka, lakini umefungua masikio yangu. Kwa hivyo this is Jesus and it's a prophecy of Jesus, but now this can help you, it can guide you when we come in the viewpoint of the world, or maybe when we come with about understanding things. Lakini umefungua masikio yangu, sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhabihu hukuzihitaji. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhabihu haukuzihitaji. Sasa hisi wingi wa sadaka ambazo unaonanga tunakimbia nao kanisani, mimi naenda na sadaka zangu kanisani, ya kwamba oh, naenda kumtumikia Mungu, naenda kutolea Mungu. Kama nitasitoa na sisikilizi sauti ya Mungu, Mungu anasema hizo hakusihitaji. Mungu anataka mtu anayetii, anayesikia kile ambacho anachosema na kuzingatia na kufanya. Verse 7. Ndipo niliposema, mimi hapa nimekuja, imeandikwa kunihusu katika kitabu hiki. Huyo ni Yesu Kristo. Ee Mungu wangu, natamani kuyafanya mapenzi yako, sheria yako iko ndani ya moyo wangu. Sheria yako iko ndani ya moyo wangu. That is what the word is saying. Who is that? That is Jesus. This is a prophecy. David, when he was prophesying about what Messiah is going to say, what is going to happen in him, nini ambacho kinaenda kutendeka kwa sheria yako ni furaha. Sheria yako iko ndani ya moyo wangu. Hiyo ndio furaha yangu. Let us continue. Hope that you are getting these messages so very well, and maybe you can share them to any person that maybe could like to change, and it will be something so very great. Zaburi chapter 51 verse 16. Zaburi chapter 51 verse 16. We are running so very far fast because of the time too. Zaburi chapter 51 verse 15. And therefore what says, Psalm chapter 51 verse 15. Ee Bwana, fungua midomo yangu na kinywa changu kitatangaza sifa zako. Zaburi chapter 51 verse 15. Tumeanzia 15 but we are targeting 16. Wewe upendezwi na dhabihu au wewe upendezwi na dhabihu au ningelileta. So he's saying wewe upendezwi na dhabihu, na kama ingekuwa unapendezwa, Mungu angekuwa anapendezwa na sadaka ama dhabihu, basi anasema ya kwamba ningesileta, lakini wewe haupendezwi na dhabihu. So amesema ningeileta. Ufurahii sadaka za kuteketezwa. Mungu afurahii sadaka za kuteketezwa, bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika kwenye toba. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika kwenye toba, inayefuata maagizo ya Mungu, inayefuata vitu ambazo maongeo ya Mungu, roho yenye toba, yenye inasikiliza sauti ya Mungu. Nini ambacho Mungu anataka? Nini ambacho naweza fanya nimfurahishe? Wacha hata kufurahisha watu. Wachana na mambo ya kufurahisha watu. Furahisha Mwenyezi Mungu aliyekuchagua, aliyekuweka katika kiti hicho. Manake yeye afurahii ukiwa katika kiti hicho ya kwamba watu wanasononeka, na wewe ulisema ya kwamba you are the person who is born again, umejua Kristo. What these preachers preaching for you when you are there in the church? What are they telling you? E Mungu, huta udharau Amesema moyo uliovunjika wenye toba, e Mungu utaudharau. Moyo uliovunjika wenye toba, Mungu hatadharau moyo kama huo. Mungu hata udharau moyo kama huo. Haijalishi where you are, haijalishi huyo ni nani. Anasema hata udharau moyo kama huyo, moyo uliobondeka, moyo wenye toba, hata udharau. Kwa hivyo ni vyema sana uweze kuangalia jinsi ambavyo unavyoongoza watu wako na uombe Mwenyezi Mungu akusaidie, kwa sababu amesema apendezwi na dhabihu, na kama angekuwa anapendezwa na dhabihu au afurahii na sadaka za kuteketezwa, ingekuwa anafurahia na sadaka za kuteketezwa. Huyu ambao anaongea mahali hapa anasema ningezileta hizo sadaka za kuteketezwa, lakini anafurahia na moyo uliobondeka. Moyo uliobondeka, what is that mean? Mtu anayekubali yale ambao Mungu anamwambia. I was hearing some leaders, church leaders, viongozi wa makanisa wengine wamejaribu kuwashauri na kusema kwamba mungeliketi chini pamoja na mgombea rais mwenzako ambao walikuwa Waazimio, mkazungumza, mkasuluhisha amani, mkaangalia vile mnavyofanya kazi. Lakini sasa hii kasi ambayo inapigwa na kifua na kiburi na dhara haifai, manake hata ule mtu ataona au jamaa ako na kiburi, ako na dhara, amedharau watu. Lakini sisi wote ni kitu kimoja. Hakuna kikubwa, hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Kilichokuwa kwamba mtu ni mkubwa ni vile tu sasa Mungu amekujalia, amekuweka katika kiti cha enzi, kiti cha kiufalme. Hapo tu ndio tofauti iko. Lakini ukirudi kiubinadamu, mamlaka ikiondoka, basi sisi wote ni kitu kimoja tu. Hebu tusonge mbele katika kitabu cha Methali 21, Methali 21 mstari wa 3, ili tuweze kuelewa ni nini ambacho Mungu anataka wewe uweze kufanya kama kwani ama kama kiongozi. Kufanya yaliyo sawa na haki inakubalika zaidi kwa Bwana kuliko dhabihu. Sasa let these people do not mislead you, telling you, hey, leta sadaka tujenge kanisa. I hear that is there backing when you are campaigning. You see that some of them, they are cheating to you. They are saying that, hey, tujenge kanisa na ikirudi upande wa uchaguzi bwana tena muko pamoja nami. So let these people do not cheat on you, because the word say ya kwamba kufanya yaliyo sawa na haki inakubalika zaidi kwa Bwana kuliko dhabihu. Mbona usifanye yaliyo sawa? Kutafuta mwenzako, mkaketi chini, ukamwambia bwana, hizi tulikuwa tunafanya campaign, hii michezo tulicheza tukamaliza, nilikushinda ama vile jinsi ambavyo kulivyokuwa kumekuwa, lakini sasa wacha tuache utofauti, we nikosoe, tuende kwa utaratibu, kwa upole, najua kwamba tuta overcome hii kitu. Lakini sasa ikiwa ni matusi, ikiwa ni kupigana kwa kifua, taifa hii kitaenda wapi? Hawa watu naoongoza wataenda wapi? Sasa hivi kuna watu wamechoka na taifa la Kenya. Kuna watu wanatamani kuhama kwenda Tanzania, kwenda nchi zingine, wasiitwe hata wenye nchi. Lakini nawarai na waomba kabisa, muombe taifa ili mjue Mwenyezi Mungu, msirudi nyuma, msikimbie nchi ya Kenya kwa sababu ya uharibifu. God will build this nation again, kwa sababu uharibifu haitadumu siku zote. Today I'm teaching and I'm talking to the leaders and the high leader who is in the chair of the president. You are the one that God is talking with you. Kutoka kwa nabii mkuu ambao Mungu ameteua ili aweze kuzungumza na taifa wa ajili ya vitu ambavyo vinavyotendeka. Mungu aliniambia afurahishwi na uongozi, viongozi, afurahishwi na hawa viongozi, afurahishwi kabisa kabisa kamwe. Mungu hajafurahishwa nanyi. Kwa sababu gani? Nikamuuliza kwa sababu gani? Na mnatoa sadaka, mnaenda kanisani kila Sunday, muko na sadaka, mbona afurahishwi nanyi?
Kaniambia sadaka sio kitu. Na ndio sasa hivyo tuko mahali hapa. Hiyo Proverbs ama hiyo Methali ambayo tunaosoma 21 mstari wake ni wa 3 imetuambia kufanya yaliyo sawa na haki inakubalika zaidi kwa Bwana kuliko dhabihu. Kwa hivyo omba Mungu akusaidie kufanya yaliyo haki kuliko kwenda kutoa dhabihu. Kufanya yaliyo haki inakubalika. So that is what you could be praying God akusaidie ufanye yaliyo haki. Niliahidia watu wangu nitafanya haya na haya, na hii ndio kitu ambacho napaswa kuishughulikia, niweze kutekeleza jukumu zangu, nihakikishe wanakaa na amani, nihakikishe gharama za maisha yasijawalemea, nisijifurahishe mimi mwenyewe, nisitumie mamlaka yangu vibaya. This I'm doing out inside of the love. Naifanya inside of the love because kama ni kwani ama nabii wa uongo, yeye anakuja kujipendekeza, lakini nabii ambao Mungu amemchagua anakuja kwa ajili ya kukurekebisha na maneno ya Mungu. Hebu tusonge mbele. Mstari wa 4. Macho ya kudharau na moyo wa kiburi ambavyo ni taa ya waovu, vyote ni dhambi. Macho ya dharau na moyo wa kiburi. Kwa hivyo kama utakuwa na macho ya dharau kwa mwenzio, is Honorable Raila Amolo Odinga, it will be bad. Or for another leaders. Ukitaka tu kujipendekeza kusema ni mimi sasa. Maandiko imesema ya kwamba sisi wote ni equal. Na sasa ukiangalia macho ya kudharau na moyo wa kiburi, hiyo ikikuingia hautataka kuzungumza na mwenzako. Hata mimi niko na maadui, usifikiria kwamba ni wewe peke yako uko na maadui, lakini hao maadui yangu naangalia jinsi ambavyo naweza wa handle, kwa sababu tunadai, tunaomba Mwenyezi Mungu ili atusaidie tuweze kuleta hata wengine katika ufalme, wale wenye wanaweza kuingia. But say kaeni na amani na watu wote. Kwa hivyo kama Biblia inasema tukae na amani na watu wote, tutakaa aje na amani na watu wote kama hatutaelewa jinsi ambavyo tunapaswa kukaa na amani nao? Kama hatutazungumza nao moja kwa moja, kwani ni nini ambacho Mungu hawezi akafanya? Kwani ni nani ambao Mungu hawezi kukupatanisha naye? Chunguza hiyo. Anasema ambavyo macho ya dharau, moyo wa kiburi, ambavyo ni taa ya waovu, vyote ni dhambi. Kwa hivyo hizo ukiwa nazo ususpect ya kwamba ufalme wa Mungu unaiona, kwa sababu hiyo Mungu anaweza zungumza na akasema kwamba anachukua ufalme wako, na Mungu akiongea ameongea. Ndio maana nimekuambia ye amesema hajafurahishwa na uongozi, hajafurahishwa na hawa viongozi. Mbona Mungu asifurahishwe na wewe? Na wewe ulisema wewe ni mtumishi wake. You can change, you still bado have the time, you can walk with God, God can lead you, you can have a great, a great kingdom without fighting, without sorrow, living with peace. Nowhere there is no any enemy. Hata Saitani alienda kwa Mungu, Mungu akamuuliza ni nini umekuja kutafuta huku? Akamwambia ni ule mtumishi wako. Saitani wakaongea, wakanegotiate na Mungu. Mungu akamwambia basi sasa enda. Sasa wewe ukisema hutaki kuongea na huyu unasema Mungu angefukuza Saitani akiwa huko mbali amwambie hata sitaki endeni mvuruge, lakini alifika paka kwa mkutano wakaongea. Mungu akawa tu anamwambia enda. Akarudi tena akamwambia ule mtu anakutumikia kwa sababu afya, enda. Paka wakati dakika ya mwisho sasa Mungu akamkemea akamwambia, sasa wewe ndio umemaliza kile jaribu yenye ulikuwa unataka. Sasa wacha mimi niendelee na kazi yangu. Huyu ni mtumishi wangu. Let us work wisely because the world is looking on us.
The book of Isaiah chapter 1 verse 11. Isaiah chapter 1 verse 11. Isaiah chapter 1 verse 11. Sita, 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 kwa sababu kile ambacho Mungu anataka ndicho ambacho tunachokifanya. Maandiko inasema hivi: Bwana asema, wingi wa sadaka zenu ni kitu gani kwangu? Yaani Bwana anasema wingi wa sadaka zetu ni kitu gani kwake? Nipeleke sadaka mingi, hizo sadaka ninazopeleka, wingi wa sadaka zetu ni kitu gani kwake? Sasa hata ukitoa milioni 10 upeleke kule kanisani, itakuwa kitu gani kwake? Kama itakuwa tu pengine utafurahisha huyo kuhani aliyeko mahali hapo, aseme president alikuwa huko ametoa. Sasa president, because now oh, even makuhani wa nowadays they are like people that were worshiping money. Now it is my friend in my church. When you come in that church, you listen to word, word correct you. If you didn't agree or accept the word, we don't have any friendship. Because God wants people and want the kingdom of the world to become the kingdom of our Father God. And how can we change it if we are not listening to God? Let us continue. He says there, ni kitu gani kwangu? But let me repeat. Bwana asema, wingi wa sadaka zenu ni kitu gani kwangu? Question mark. Ninazo sadaka za kuteketezwa nyingi kupita kiasi. Ana sadaka za kuteketezwa nyingi kupita kiasi, na kondoo dume na mafuta ya wanyama walionona. Sipendezwi na damu ya mafahali wala za wana kondoo na mbuzi. Sipendezwi na damu za mafahali wala za wana kondoo na mbuzi. Hizo zote Mungu anasema afurahishwi na, maana hizo ni vitu ambazo zilikuwa za Old Testament kule na zilishakwisha na wakati. Sasa nowadays Mungu alikuja uchagua moyo ambao imebondeka, moyo iliyovumilia, moyo iliyo na unyenyekevu, inayesikia sauti yake. Hawa ndio watu ambao Mungu anaangalia, si watu wenye wanapeleka sadaka, because wengine wanapeleka hii sadaka na unafiki. That's why when the Jesus looked at the woman, he saw the woman was going to give the offering. Akatoa 2 bob. And that woman was, Jesus said that this woman is a blessed because he give all his, kila kitu ambacho alikuwa nayo. Hajatoa akabakisha, ametoa kila kitu. But sisi tunatoa tunabakisha. Na tunajigamba kabisa, sasa tumefanya mapenzi ya Mungu. Je, hiyo ndiyo kufanya mapenzi ya Mungu? Could have a question mark there, because we must investigate if that is to doing God will, or maybe hiyo ndio kitu ambacho Mungu anataka tuweze kuzidi kuendelea mbele kufanya. Isaiah chapter 1 verse 11. So tunaenda hiyo mpaka 15. Word say, mnapokuja kuhudhuria mbele zangu, mnapokuja kuhudhuria mbele zangu, ni kama mtu anakwenda kuhudhuria kanisani. Mnapokuja kuhudhuria mbele zangu, he says, mnapokuja kuhudhuria mbele zangu, ni nani aliyetaka ninyi mfanye hivyo, huku kusikanyaga nyua zangu? Acheni kuniletea sadaka zilizokuwa na maana, zisizokuwa na maana. Uvumba wenu ni chukizo kwangu. Miandamo ya mwezi, Sabato na makusanyiko ya ibada. Siwezi kuvumilia makusanyiko yenu maovu. Kwa hivyo hata tunapokusanyika, God say hawezi kuvumilia makusanyiko yetu maovu. Kumbe tuko na makusanyiko maovu, na hii tunafikiria kwamba hii makusanyiko inafurahisha Mwenyezi Mungu. La asha, makusanyiko hii haimfurahishi kamwe.
Let us continue. Verse 14. Sikukuu zenu na miandamo ya mwezi na sikukuu zenu zilizoamriwa, moyo wangu unazichukia. Zimekuwa mzigo kwangu, nimechoka kuzivumilia. Nimechoka kuzivumilia sikukuu zenu, mambo yenyu ya miandamo. Anasema zimekuwa machukizo kwangu. Mpaka ameziangalia anasema nimechoka kuzivumilia. Hizi mambo ambazo zilikuwa zinatendeka kule mwanzo, watu wanafikiria hizo ndio vitu ambazo zinafurahisha Mwenyezi Mungu. Hizi ni mambo copy and shadows. They are not the reality. What the Lord wants us to do. That is now the new things that God is created and He wanted us to do. Sikusema 15. Mnapo nyosha mikono yenu katika maombi, nitaficha macho yangu nisiwaone. Hata mkiomba maombi mengi, sitasikiliza. Mikono yenu imejaa damu. Kwa hivyo anasema hata mkiomba maombi mengi sitasikiliza, manake mikono yenu imejaa damu. Chukizo na imfurahishi Mwenyezi Mungu. And he's saying that mikono yenu imejaa damu. Kwa hivyo hata tukifanya hizi sikukuu, makusanyiko za makanisa, tuende huku, nafikiria yes, sasa tumefurahisha Mwenyezi Mungu. His people, not God. Because God wants those people who have an humble heart, moyo uliobondeka, moyo yenye kunyenyekea mbele zake. This service will have part 1, part 2, and maybe part 3, Mungu akitujalia. And this is the message for our Excellency the President William Ruto, ili aweze kujua, upate kujua ni nini ambacho Mungu anataka uweze kufanya. Mstari ya mwisho tukimalizia, in the book of Jeremiah, tutasoma Yeremia, mstari wake ni wa Yeremia 7 mstari wa 22. Yeremia 7:22. Yeremia 7:22. And therefore what says Jeremiah 7:22, lakini niliwapa amri hii nikisema, nitiini mimi, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Enendeni katika njia zote ninazowaamuru, ili mpate kufanikiwa. Kwa hivyo ndio mtu apate kufanikiwa, ndio ufanikiwe katika utawala wako, ndio ufanikiwe katika uongozi wako. Maandiko imesema, lakini niliwapa amri hii nikisema, mnitii. Wewe Mungu amekupatia amri gani? Amri ya kumtii ama ya kuenda kutoa sadaka ama ya kufanya nini? Mungu amekupatia amri gani? Na ukisema unatii Mungu, je, utafurahia damu ikimwagika? Manake amesema pale nyuma ya kwamba hata tukiomba tukiinua mkono, hata sikiliza hiyo maombi kwa sababu mikono imejaa damu. Wakati damu inamwagika kwa sababu ya amri yako, manake we mwenyewe katika kinywa chako ulisema utapambana na waandamanaji wale ambao wanaoandamana, although they are andamanaring because of their right, because you promised them, you told them that you will help them. They put their trust in you. They put their hope in you. But now when it comes after you entering, there is things change. Oh, now I was thinking that I will run this thing with one day, but this job, if I look, it is not for one day. But when you say, for you told the person that maybe you're working for is giving you job, say one day. Tena ikikaa unasema 2 days. Oh, ikikaa 3 days. My friend, uliniambia hii job itakaa one day. Have you not put your quotation in good way? Because you need to look how you put your quotation.
This you quoted, you do something research so very well. Hapa nitachapa rangi kwa siku moja, ikuwe nimeiland mzuri, hii ingine nikuje siku ya pili, ile ingine siku ya tatu, hii ingine juu nimalizie siku ya nne, and then nafikiria kwamba finishing itakuwa siku ya tano. But you say that one day, in that one day unapambana paka, you need to look because it is you, you say that. So anaongea anasema, lakini nimewapa amri hii nikisema, nitiini, nitiini mimi, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Enendeni katika njia zote ninazoamuru. Enendeni katika njia zote ninazoamuru. Kwa hivyo kuna, ili upate kufanikiwa lazima uconsider that one. Consider that one. Kuenda katika njia ambayo Mungu amekuamuru. Me, I don't know, and I can talk because I'm not a politician. But what I'm arranging is what the Lord, the Almighty God is telling me. That is not happy with your government. Is not happy with the things that are happening. So check yourself and work well, because Mungu hafurahii kifo ya mwenye dhambi, lakini anafurahi mwenye dhambi anapoghairi na kuacha mabaya. Anafurahi mwenye dhambi anapoghairi na kuacha mabaya ili aweze kuokolewa. Tukirudi nyuma kidogo, Yeremia chapter 7 verse 22, kwa kuwa niliwaleta baba zenu kutoka Misri na kusema nao, sikuwapa amri kuhusu sadaka za kuteketezwa na dhabihu tu. Sikuwapatia, kwa kuwa niliwaleta baba zenu kutoka Misri na kusema nao, sikuwapa amri kuhusu sadaka za kuteketezwa na dhabihu tu. Hakuwapatia amri kuhusu sadaka za kuteketezwa na dhabihu tu, lakini kuna amri ingine ambayo pia alikuwa amewapatia. Kumaanisha lazima utii, lazima ufuate sauti ya Mungu ukitaka kuambatana na Mungu. Okay. Hosea chapter 6 verse 6. Hosea chapter 6 verse 6. And therefore what says Hosea 6 mstari wake ni wa 6. Neno inasema hivi: kwa maana nataka rehema wala si dhabihu. Kwa hivyo what God is saying, nataka rehema, msamaha, forgiveness. Not what? Not sacrifice. When you are going to look for sacrifice, to give sacrifice, and you didn't forgive your fellow brothers, I don't know which God that you are working for. Because the Lord says, kwa maana nataka rehema wala sio dhabihu, kukubali Mungu zaidi kuliko sadaka za kuteketezwa. Kukubali Mungu zaidi kuliko sadaka za kuteketezwa. Kwa hivyo hii sadaka yako unaoleta kwa makuhani, wale ambao wanakuambia hiyo ndio kumtumikia Mwenyezi Mungu, au watu wanakupoteza. Manake ameongea vizuri akasema mahali hapo kile ambacho anachotaka ni rehema wala sio dhabihu. Kukubali Mungu zaidi ya sadaka za kuteketezwa. Kwa na utakubali Mungu namna gani? Utakubali Mungu ukikubali neno lake na ufuate hiyo neno jinsi ilivyo, bila kuongeza, bila kutoa. It's not something so very hard. It's not something so very easy to accept to do it. Kwa hivyo umejua hii kitu ilishinda watu kutokea hapo mwanzo, because ukiangalia Hosea chapter 6 verse 7 amesema wamevunja agano kama Adamu, huko hawakukuwa waaminifu kwangu. Kwa hivyo wamekuwa watu wavurugai, watu wavurugai, watu ambao wameshindwa kukuwa na uaminifu, watu wasiotekeleza kile ambacho Mungu anachotaka. And it will be something so very bad kama hautekelezi kile ambacho Mungu anachotaka. Mungu anataka wanaotekeleza kile anachotaka.
Amos chapter 5:25. Amos chapter 5 verse 25. Mungu anapendezwa na watu wanaosikia sauti yake. Amos chapter 5 mstari wake ni wa 25. And therefore what says 5:25, neno inasema hivi: Je, mliniletea dhabihu na sadaka miaka 40 kule jangwani, e nyumba ya Israeli? That is a question. Because there what's following is question mark. E nyumba ya Israeli, mliniletea sadaka ama dhabihu mlipokuwa kule jangwani? E nyumba ya Israel, house of Israel, ni sadaka gani mlioleta mlipokuwa kule jangwani? Sadaka gani tuliyompelekea? Sadaka gani tulichotoa kwake? Even you, if you look, wana wa Israeli walipokuwa natoka nchi ya Misri, ni sadaka gani walikuwa nayo? Kwa hivyo kama mtu ana sadaka hawezi kubalika kwa nyumba ya Mungu. Na hii ndio inafanya watu wengi waweze kurudi chini, kuzimia, kwa sababu wanafikiria nyumba ya Mungu ni mahali tu pesa, pesa, pesa ndio inahubiriwa. Na ndio wahubiri wa nowadays wamekuwa tu watu wa kuhubiri pesa, pesa, pesa. Vitu za Mungu zinaenda kiutaratibu. Okay, I know that things change. Vitu zinaweza zikabadilika kulingana na mambo vile ambavyo ilivyo mambo za dunia, lakini katika ufalme wa Mungu kuna utaratibu ya utendakazi. Utaratibu wa utendakazi. Kwa hivyo usipokuwa na utaratibu wa utenda kazi, wewe haujakamilika kamwe. Manake hauna utaratibu wa utenda kazi. Mungu anataka walio na utaratibu wa utenda kazi, na lazima ukuwe na hiyo utaratibu wa kufanya kazi ndio ndiposa upate kuambatana pamoja na Mungu. Mika chapter 6 verse 6 to 8. Mika chapter 6 verse 6 to 8. What says there? Nimjie Bwana na kitu gani na kumsujudu mbele za Mungu? Nimwijie Bwana na kitu gani? Nini ambacho nitamwijia nao Bwana? Nini nitaleta kwake? This is prophecy mbele za Mungu aliye tukuka. Nimwijie na kitu gani? Je, nije mbele zake na sadaka za kuteketezwa? Nije na dama za mwana mwaka moja? Je, Bwana atafurahishwa na kondoo dume 1,000? Hata mtu akipeleka kondoo dume 1,000, hizo ni maswali zote. Au mito 10,000 na 10,000 ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa ajili ya kosa langu, mtoto wangu mwenyewe kwa ajili ya dhambi ya nafsi yangu? Mstari wa 8 tunamalizia. Amekuonyesha yaliyo mema, e mwanadamu. Bwana anataka nini kwako? Question mark. Ila kutenda kwa haki na kupenda rehema. Mungu anataka nini kwako wewe mwanadamu? Nilete hizi sadaka zote, hizi dhabihu zote ni bure. Anasema jambo la mwisho ya kwamba ila kutenda kwa haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Uende kwa unyenyekevu, sio kwa kiburi, sio kwa kupiga kifua, kwa sababu mimi sasa nimefika. Dunia wote wanalamba mavumbi, bali tu wale tu ambao wanaomjua Mungu na wanaokubali neno lake wanaweza wakaishi forever, lakini wasiokuwa na wanamna hiyo wote watalamba mavumbi, wote watarudi huko. Lakini those who are going to, wale ambao wanaenda kupokea neno la Mungu, there will be a new people, itakuwa watu wapya. So ameongea hapo akasema kila ambacho anachohitaji kwako ni jambo moja tu. Yeye anapenda mtu mwenye anafuata haki. Hiyo ni mtu anayemsikiliza, kupenda rehema, mtu mwenye anafuata rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Enda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Usipoenda kwa unyenyekevu na Mungu wako, Things will be bad, things will not be good because haunyenyekei. Manake Mungu anatembea na watu walio na unyenyekevu. Ukiwa na kiburi, ubinafsi, hauwezi uka overcome na hauwezi uka handle. Marko chapter, now tumetoka Old Testament, wacha tuingie New Testament. Manake you can say that those are the things of Old Testament. Let us look New Testament in Marko chapter 12 verse 33. Marko chapter 12 verse 33. And therefore maandiko inasema hivi, Marko 12:33, what says there? Kumpenda Mungu kwa moyo wote na kwa akili zote na kwa nguvu zote na kumpenda jirani kama mtu anavyojipenda mwenyewe ni bora zaidi kuliko kutoa sadaka za kuteketezwa na dhabihu zote. Kwa hivyo what the word is saying there, ya kwamba kumpenda, umejua huyu mtu alienda akawa, ukianzia 30, 32, ise yule mwalimu wa sheria akamwambia Yesu, "Mwalimu, umejibu vyema kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Mungu ni mmoja. Kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili zote na kwa nguvu zote. Kwa hivyo utapenda Mungu kwa moyo wako, kwa akili, kwa nguvu zako zote. Hiyo ndio sheria ambayo iko kubwa. Na kama ufuati hii sheria, because sheria kuu ni kupenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zote na kupenda jirani kama mtu anavyojipenda mwenyewe ni bora zaidi kuliko sadaka za kuteketezwa na dhabihu zote. Kwa hivyo kama upendi Mungu kwa moyo, kama upendi Mungu kwa akili, kama upendi Mungu kwa nguvu zako, na upende jirani yako kama nafsi yako. Je, ingekuwa ni wewe umelose? Pengine amri mkuu wa jeshi akuwe anafanya vitu kama hizo ambazo zinazofanyika kwa sasa, ama pengine anaamuru because kuna wale ambao wanasema wanaamini ya kwamba pengine amri inatoka kwako ndiposa nchi iweze kupigwa, wanahabari waweze kujeruhiwa, nini iweze kutendeka, vurugu iweze kutokea. Hiyo ndio upendo wa jirani. Upende jirani yako kama nafsi yako. Huyu mtu asiyejua, huyu mtu ambao pengine kupenda jirani yako ni kuelezea mwenzako ya kwamba hapana, hii kitu haitafanyika hivi, hii kitu tunafanya hivi. I told you we don't have more time. Ile time ambao tuko nao ni kidogo sana. Tukiingia katika kitabu cha Mathayo 12:7, Mathayo 12:7, Matthew 12 verse 7. And therefore what says 12:7, hapo neno inasema hivi: kwa maana mngekuwa mnajua maana ya maneno haya, nataka rehema wala si dhabihu, msinge walaumu watu wasio na hatia. Maana mwana msinge walaumu watu wasio na hatia, mungeelewa. Kwa maana mungeelewa, kama mungeelewa, mungekuwa mnajua maana ya maneno haya, nataka rehema wala sio dhabihu, msinge mlaumu watu wasio na hatia. Kwa hivyo lawama haingekuwepo mahali hapo kama tungekuwa tunatafuta nini? Kama tungekuwa tunatafuta, pengine tungeelewa neno ili alilosema kwamba nataka rehema, hatunge walaumu watu wengine, tungejua ni kwa nini Mungu anataka rehema. Hebu tusonge mbele, tusonge mbele kidogo tu katika kitabu cha Hebrews 10 mstari wa 6. Hebrews 10 mstari wa 6. Naenda nawe mbio mbio kwa sababu ya muda, ili niweze kukamilisha kwa muda iliyo nzuri. Hebrews 10 mstari wake ni wa 6 pale neno inasema mahali hapo mstari wa 6 ya kwamba sadaka za kuteketezwa na dhabihu Hukupendezwa nazo. Sadaka za kuteketezwa na dhabihu hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, mimi hapa nimekuja, imeandikwa kunihusu katika kitabu, nimekuja kuyafanya mapenzi yako, e Mungu. Kwa hivyo mtu ambao Mungu anaangalia ni mtu anayefanya mapenzi ya Mungu, sio mtu anayetoa sadaka za kuteketezwa na dhabihu. Unaweza kutoa sadaka za kuteketezwa na dhabihu, lakini hizo sikose kukubalika because of some things. So what is saying there, sadaka za kuteketezwa ama dhabihu hizi si kupendezwa nazo. So you can think that hizi Mungu ako na haja sana na sadaka za kuteketezwa na dhabihu. Mungu ako na haja na mtu anayesikia sauti yake, ako na haja na mtu anayetii amri zake. Kama wewe sasa utii amri za Mungu, utakimbia hapa na pale. Nimekuambia au viongozi, let them do not lie to you. Let them do not use you, because you are there to lead the nation. When God is choosing you, I think you are the one that say that you can do so much better. So people was expecting you to do it the way you say. Let us look in the book of Exodus chapter 19 verse 5. Exodus chapter 19 verse 5. And therefore what says? Exodus 19:5. Sasa kama mkinitii kikamilifu na kutunza agano langu, basi ninyi mtakuwa mali yangu ya thamani kubwa miongoni mwa mataifa. So mtu ambaye Mungu anaangalia ni mtu anayetii. Anasema basi kama mkilitii agano langu. So usipotii kila ambacho Mungu anakuambia, hata ufanye nini, hata utoe sadaka, hata utoe dhabihu, hii itakuwa unafanya out of understanding. Ili kama unatoa hiyo dhabihu na hiyo sadaka ukiwa na understanding, why am I doing that? Because already you know the word of God, it can be something that making sense. Lakini kama ukifanya hivyo, ameongea mahali hapo akasema, sasa kama mkitii kikamilifu na kutunza agano langu, basi ninyi mtakuwa mali yangu ya thamani kubwa miongoni mwa mataifa yote. So tutakuwa mali ya thamani kubwa miongoni mwa mataifa yote kama ukitii. Kwa hivyo bila kutii, His Excellency, hiyo itakuwa kazi ya bure. Ijapokuwa dunia yote ni mali yangu, japokuwa dunia yote ni mali yake, lakini anatafuta watu wanaotii, anatafuta watu wanaokubali, wanaokumbatia kufanya kila ambacho anawaagiza. Sio mtu anafanya vitu zake, mtu anayekubali kufanya maagizo ile ambao Mungu anamwagiza. Huyo ndio mtu ambao Mungu anaangalia. Mhubiri 5 mstari wake ni wa kwanza. Mhubiri 5 mstari wa kwanza. So when people are crying, you better look out why they are crying, because it's not their will for them to coming out there to cry, but they are crying because of the expensive of the life, the high cost of living, maybe the things that was happening outside here. So they are not crying for well. They are not going kurukaruka huko nje. They are not agree kwenda kurukaruka huko nje for nothing. Because it is you promised them that after 100 years, not years, days, you are going to change things. If you could be knowing that in that 100 days is not able for you to make those things, basi ungekuwa umepiga hesabu kitambo. Lakini nao ulijinasa kuwa maneno yako we mwenyewe. Ecclesiastes chapter 5 verse 1. Linda hatua zako uendapo katika nyumba ya Mungu, karibu usikilize kuliko kutoa dhabihu kuliko kutoa dhabihu ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wanafanya makosa. Kwa hivyo kutoa sadaka sio kumaanisha kwamba sasa wewe umempendeza Mungu. Amesema linda hatua zako uendapo katika nyumba ya Mungu, karibu usikilize kuliko. Kwa hivyo nini ambacho mtu anaenda kufanya kwa nyumba ya Mungu? Ni kwenda kutoa sadaka? After kutoa sadaka bado tena pale tunasimama, tunapiga siasa, tunapiga kelele, itakuwa ya kasi gani? He says there ya kwamba ulinde hatua zako ukienda kwa hiyo nyumba. Manake ni vyema ukaribie ili usikilize kuliko wewe kuenda kutoa sadaka ya watu wapumbavu ambao hawajui kuwa wanafanya makosa. Kuna mtu ambao anakaribia tu, anabeba tu pesa zake anapeleka kanisani, anasema kwamba nimeleta sadaka, lakini kumbe anatoa sadaka ambao ni sadaka ya watu wapumbavu. God will not be happy with you, Mr. President, if you are not going, maybe to work out for your people, that maybe you say that you are considering about them. Therefore, before you sit in that throne, so you need to reconsider. You need to look. Don't have pride. These are the people that maybe they are elected you, and both of them, those who elected you, those who not elected you, you are there to work for them. So if you told that you are a born again person, and we could believe that you are born again, then this is what we are seeing. After being election, now nation is fighting, huku maandamano, huku nini, hakuna kazi, hakuna pesa, the high cost of living. God is not happy with your government, Mr. President, but you can work on it because you still have time, so you can change. You can work for your people as you say that you will work for them. Stop, don't have a selfish. Don't work for yourself only. Don't see yourself that now I'm the one. Uongozi ni kitu inakuja na ni kitu itaenda. Hakuna mtu anadumu hapo milele. Hakuna mtu anadumu katika, hata mimi ni nabii ni kuhani, lakini sidumu katika ukuhani siku zote. Maybe ikiwa Mungu atapendezwa. So people are crying outside here. Look, why did they crying? Mbona wanalia? Jeremiah chapter 7 verse 23. Jeremiah 7:23. And then I think that we could finish. Tunaweza funika maliza na hapo. Jeremiah 7:23. The word is saying there 7:23. Hapo neno linasema hivi: lakini niliwapa amri hii nikisema, nitiini mimi, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Enendeni katika njia zote ninazowaamuru, ili mpate kufanikiwa. So nilisema nitiini mimi. Kila ambacho Mungu alichotaka ni watu wa kumtii. Tusipomtii hatuwezi pata mafanikio ile ambayo Mungu ametuandalia. Kwa hivyo Mungu atatuandalia kilicho bora kama tutamtii. I think nikukumbushe tu jambo kidogo hapa katika kitabu cha Hosea mstari wa 6:6 ambao ameongea akasema jambo fupi, kwa maana nataka rehema wala si dhabihu. Nataka rehema wala sio dhabihu. Sitaki sadaka, nataka rehema, nataka msamaha, sitaki matoleo. Sasa hata ukibeba wingi wa sadaka, ukibeba wingi wa matoleo, wewe upelekange makanisani, lakini hakuna rehema ambayo Mungu anakuhesabia. Utakubalika kwa Mungu namna gani? Ama utakuwa unaenda kufurahisha makuhani, wale maaskofu, wale mabishop ambao wako kule kanisani, na raia wanakulilia huku nje, taifa inalia huku nje. This message is not for joy. This message is for pain, is for sorrow. Mr. President, me as a citizen of the nation, I'm not happy seeing these things happening. I'm just only humbling myself, watching things the way they are going on, but I'm not happy. I'm asking God what is happening in my nation. I'm asking God which nation that we are living in, because you are there, and what can you do? Is it your time that you can maybe recreate things? You can talk with other people, not to abuse them, or to say sio muda wa matusi. And because me, I was trusting that you are a person of your word. You are a person that is born again. Sio mtu wako born again, sio mtu wa matusi. So I don't know kama wewe utasema uko born again na wewe unatukana, which kind of born again? We could be asking ourselves that. Au pengine kukuwa na mizaa, kuita mtu mwingine ule mtu wa sijui kitandawili, ule mtu wa nini, ule mtu wa kitandawili naye pia kuna majina zake. Huu tukiendelea namna hiyo, we will not help people. In the book of Matthew chapter 5 verse 20, 24, and the last more reading, Matthew chapter 5 verse 24, the last one book ndio tumebakisha after this. Matthew chapter 5 verse 20, 24. Therefore what say 24? Iache sadaka zako. Iache sadaka. Let us start in 23. Kwa hiyo kama unatoa sadaka yako madhabahuni ukakumbuka kuwa ndugu yako ana kitu dhidi yako, ndugu yako ana kitu dhidi yako. Kama ulikuwa unaenda kutoa sadaka ama ulikuwa unaenda kanisani, ukumbuke kwamba ndugu yako ana kitu, au pengine kuna ugomvi, mlisoseana. Word say, iache sadaka yako hapo mbele ya madhabahu, enda kwanza upatane na ndugu yako, kisha urudi ukatoe sadaka yako. Sasa wewe ukituambia unaenda kanisani kutoa sadaka, lakini hautaki kuenda kupatana na Honorable Raila Amolo Odinga, mkae chini muongee. Unataka kila wakati mkuwe na vita, akisema hii ni kukukosoa tu, si kuona makosa yake. Ni kweli nilisema nitapunguza. That you could be telling, addressing to your people, your nation. Kweli nilisema nitapunguza unga in 100 days, lakini nimekuja hapa nimepata mambo imechange kidogo, naomba pengine uniongezee siku kama 10 nitaweza kufanya hivyo. Why could you be assured that in 100 days you are going to do that? And now it's not happening. Now when opposition is fighting and is telling people this person is a liar, why don't the people believe that you are a liar? Because you are not fulfilling the promise that you promised them. Why didn't them come out? Sikiliza, amesema kabla hujapeleka sadaka, kwa sababu sadaka inapelekwangwa kanisani, enda kwanza upatane na mstaki, enda kwanza upatane na ndugu yako, kisha ukarudi ukatoe sadaka yako. Kwa hivyo kama hujatengeneza resolve with your neighbor or your brother and you are going in church, nothing you are going to do in church. You will be like Pharisees and the teachers of the law. Those who are Jesus was talking about. Wameketi katika kiti cha Musa. So you need to understand so very well and to sit down and to ask why these things happening. Don't have more time, we finish, but I thank God for that time. Last reading, as I tell you, in Matthew chapter 9 verse 13. Matthew 9 verse 13. And therefore what says 9:13. Let us start in 12. Lakini Yesu aliposikia hayo, akawaambia, watu wenye afya hawa hawahitaji tabibu, lakini wale walio wagonjwa ndio wanaohitaji tabibu. Watu wenye afya, they don't want doctor because already they ill.
So these people wangekuwa watu wenye afya, hawangetoka ili wanatafuta solution. Wangetoka na masufuria zao wanapiga piga kule nje, wanafunga watu, wanafunga kazi. Wengine hiyo siku ikifungwa kazi wanalala njaa, watu hawangetoka. His President, our His Excellency, Mr. President, God is not happy with your government. And what you need to do, you need to reconsider the words that you say. You need to check things that you say, because God will raise someone that maybe he can work. He can work. He can maybe come and tell you the reality, the truth that God wants you to do. And if you will not do it, it will not go long. Verse 13. Enenda mkajifunze maana ya maneno hayo. Enenda ukajifunze maana ya maneno hayo. Nataka rehema wala si dhabihu, kwa maana si kuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Nataka rehema wala sio dhabihu, kwa sababu sikukuja kuwaita wenye haki, hakukuja kuwaita watu wazuri, bali alikuja kuita watu wenye dhambi. So when he was talking there, he was saying that nataka rehema wala sio dhabihu. Our president, you know me, I know you as a person of giving. Unapenda kutoa sadaka. Every Sunday we are seeing that the service of thanksgiving, you have some ushers zinatolewa pale with your deputy. We are the one. You are the one that mnafanya hiyo kazi, mnatoa nini. Lakini ameongea mahali hapo akasema, sitaki sadaka wala dhabihu, lakini kila ambacho nataka ni rehema. That is the end of that message. Let me urge Kenyans, those who are angry, those who are maybe not happy for what is happening, let us seek the solution for seeking the face of God, not seeking men, not seeking people. And let us pray for our nation, that our nation will stand and we will know the will of God. Because people, they might come there, they can lie, they can use every time they can, they have to maybe cheat on you, or maybe to tell you that to have something that you are going to give them. But after that, maybe they can change. So what you need to do is to understand who is the best. And I'm here to tell you who is the best. That is our Lord Jesus, the testimony of our Lord Jesus, the word of our God. If you follow them, if you walk with God, God will keep you safe. He will change your life, give you the blessing, protect you, write your name in the book of life, and you are going to rejoice forever and ever. Because He's a peaceful Father. Whatever that you are going through, me, I don't know. But don't put them in the hand of men, but put them in the hand of God. Because He said that I'm a faithful Father. He will not forsake you. He will not leave you, but He's going to raise you up again. So don't run away for our nation. Don't talk bad for our nation. Keep your nation safe and pray for your nation, because that is overcoming. Whatever that have started at the beginning, at the end. Whatever that at the beginning, at the end, I mean. So whatever that you are going through, me, I don't know, but our Lord Jesus Christ understand. Our God is understanding. And he say already was talking enough of our leaders, on behalf of our leaders, I mean, he talks there and say that he's not happy for the governments. What we need to do, we need maybe to pray for that government, maybe to change. If it's not going to change, mercy, things will not be okay. But if it will change, God is God of mercy. And you too, you need to change and know the way of God as long as you need to finish well. God bless you. Take care of yourself. Wherever you are, keep peace, keep love. Talk with your neighbors, share that message. And whatever that you are going through, may the Lord fight for you. Shalom. Let me pray as I finish. Father, I thank you and give you the glory. You are so very faithful. Chochote kilicho na mwanzo kinapaswa kuwa na mwisho. I leave your people in your hand.
Ninaomba ukawapatia understanding of those messages that we put there, ili waweze, Mfalme, kukutumikia na kufanya mapenzi yako. This message is for the president, msaidie aweze kuelewa, sija akasema watu wanampiga vita, ili aweze kujua jinsi ambavyo anavyopaswa kuenenda. Hatufurahii mtu anapopotea, hatufurahii ndio sasa tuweze kuchukua jukumu ya kuingia katika sehemu yake, lakini kazi yetu ni kurekebisha na kuonya ili mtu akae katika utaratibu. Oh my God, we thank you and we give the glory. Bless him with your word and let him accept according to the way that you put it in your table. Everyone that maybe we sick, hopeless, helpless, give them hope. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we do pray, asking, trusting that you will do. In Jesus Christ's name, we pray and we believe. Amen. God bless you. Take care of yourself. Have a nice time. Great morning. Shalom.